Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Zuchu. Sisi kazi yetu sisi ni kuchambua.
Okay.
Kazi yetu sisi ni kuchambua kilichoongelewa, sio kuleta interview. Sisi tunachambua
Kilichoongelewa. Na sisi tunataka kujihakikishia.
sisi ni wachambuzi
Tunataka kujihakikishia baadhi ya vitu kwamba Zuchu alichokisema kina ukweli au kina uongo.
Au kina uongo. Tuendelee kumsikiliza Zuchu na tunataka na hiki kitu amesema kwamba huu ndo wimbo ambao anaupenda masaa yote kila siku, sio sijui.
Sawa? Sawa. Wa kwake Diamond. Sawa? Huo mnazi. Pompo lipo lipo.
Hizo hamna.
Hizo ni za sisi watu wa club. Lakini za mapenzi huwezi hizo ni za watu wa labadi.
Zuchu anasema hivi,
Tupige nyimbo gani ya Diamond Platnumz?
Okay, nyimbo ninayoipenda kwa sasa hivi, sio niseme ya sasa hivi au ya kila siku.
Yoyote tu ambayo wewe kila siku mkiwaga labda pamoja mnasikilizaga.
Yoyote. Mba mnasikizana.
Mkiwa pamoja mnasikilizaga nini?
Mnasikilizaga? Ehe, anasemaje?
Kama DJ labda anayo Chanda Chema. Chanda Chema nani?
Itakuwepo tu, ndio mnasikilizaga wenyewe mkiaga.
Itakuwepo. Chanda Chema.
No, hiyo ndo favorite yangu mimi.
Chanda Chema inahusu nini?
Chanda Chema vishwa pete.
Hebu tuimbie kidogo.
Chanda Chema. Hebu tuimbie Chanda Chema.
Tuimbie kidogo. Chanda Chema.
Wanasikilizaga wakiwaga wawili.
Wenye wakiwa yani wenyewe wanachotaka hii ngoma ndio wanasikiliza wakiwa wawili.
Wanasikilizaga wakiwa wawili, iimbe.
Hebu iimbe kidogo.
Iimbe. Ehe.
Chanda Chema vishwa pete. Basi penda nikupenda mimi nikuvishe mami. Hongera ya.
Endelea, endelea dada, endelea, endelea patamu.
Hongera ya punda mateke. Sunisije kakupenda ukanitupa ndani. Asitusema hadharani ila moyoni nitaumia. Zile raha za chumbani nikianza fikiria. Najua tasema mengi, tafadhali usisikize.
Najua watasema mengi, tafadhali usisikize.
Zuchu anasema huu wimbo ndo aga akisikiliza anaona Diamond alimwimbia yeye.
Yeah.
Najua utasema mengi, tafadhali usisikilize, dawa isijui ya nini mapenzi.
Okay.
Anasema
Sio najua wapendi, lengo lao wakuumize.
si unajua wapendi, lengo lao wakuumize.
Lengo lao wakuumize.
Wakina nani?
Hatari.
Wakina Zari the Boss Lady, wakina Tanasha Donna Oketch, wakina Hamisa Mobetto, wakina Wema Sepetu, wakina Penny, wakina si ndio anasema lakini
Sawa. Sawa. Lakini hizo nyimbo za zamani hizo. Aliimbiwa mtu mwingine sasa. Angemwambia nitungie na mimi kwangu.
Diamond alimwambia huu wimbo ilikuwa ni kwa ajili yako. Kila sema sawa, sema ulikuwa bado mdogo.
Za kwake ni huo mnazi. Hizo nyimbo za kule nyuma unajua nyingi kama vile zinamhusu Wema sana.
Ndio maana hata wale ukifika kwenye YouTube walioibaiba wale nyimbo unakuta wameweka cover ya Diamond na Wema.
Na Wema kwa sababu ilikuwa ni nyimbo fulani ambayo ni kama vile wakimwimbia anamwimbia ni wa kwako.
Ila Zuchu yeye anasema aliambiwa huu wimbo ni wako. Nisema ulikuwa mdogo.
Sema tu yani basi tu yani. Hii nyimbo hii ni kipi naandika na kufikiria wewe yani.
Unasikia Zuchu anavyojua kuimba.
Hatari sana.
Najua atasema mengi.
Tafadhali usiwasikilize.
Najua wawa wapendi.
Lengo lao wakuumize. Monde nzio na bana sauti afu naimba nyimbo fulani. Sasa hivi ni pompo lipompo. Nyimbo na tunavunja minazi.
Anasema
Najua tasema mengi, tafadhali usisikize.
ndio. Yaani huyu ameshaizama kimapenzi na Diamond.
Jamani. Hana ujanja binti wa watu. Haelewi chochote. Na nkosha mtu kashatoa posa kule nini? Diamond ashaambia mi mama. Hasa kweli kazi mama.
Unataka
Kama mama unataka unipoteze. Kama alivyoambiwa nani? Alivyoambiwa Kajala na Paula. Mama kama unataka unipoteze, mfunge Rayvanny, kamfunge.
ndo alimwambia hivyo.
Kwamba aliwatishia. Kama mama anataka unipoteze na mimi, basi kamfunge Rayvanny. Kwa sababu kesi ilikuwa imeiva hivi. Kwa hiyo ikabidi watulie. Tutapoteza wote wawili. Rayvanny tena gerezani, mtoto watu na huyu mtoto tunampoteza. Kwa hiyo namuona mwambia mama nani Paula.
Wewe kweli Zuchu alimwambia hivyo? Nani Paula?
Nasemekana wa Mbeya za ndani hizo.
Kwamba baada ya kuona kesi kweli mwamba ana kesi nini, alafu ni wana point ikabidi binti asimame, mimi nampenda huyu mwamba.
Rayvanny akakosa nguvu.
Nitakufa na yeye.
Kwa Rayvanny alikuwa ni ndani.
Alikuwa ni ndani, angechezea miaka kadhaa. Kwa hiyo kule angetoka na kuwa mtu mwingine tofauti kabisa, ameshasahau na kuimba. Maisha akaanza, angefikia Mbeya moja kwa moja.
Mara kule akutana na wahuni tunaovuta tunakunywa.
Wanyama. Tunakunywa, lakini Mungu moja kwa moja tunaenda. Akutana na wanyama wengi kule. Kwa hiyo Diamond pia alimwambia, sasa Diamond, sasa mwanangu, sasa ZUCHU kweli? Yaani ZUCHU kweli? Akasema mama.
Lakini Diamond akifikiria anavyopewa ndani, anavyoimbiwa, anavyopetipetiwa.
Mahaba. Anavyo mahaba. Tali sana. Kwa hiyo akasema mama, mimi kama mtaki nimuoe ZUCHU, mama nikija kwenda Marekani kwenye show sitarudi tena mimi, ni huko huko jumla tafuta kiwanja naishi huko na sitawaambia naishi sehemu gani. Kuanzia leo wasema
Kwani nikija Tanzania nitaishije bila ZUCHU?
siwezi kuishi bila ZUCHU. Sasa kama Diamond akiwa na hasira wa kupiga simu ZUCHU kambembeleze, ameshindwa hata kutoa hela ya matumizi kwa kina Tiffah, labda mwambie atume. Unasemaje kwa tuwatumie shilingi ngapi? ZUCHU anaulizwa.
Zuchu ndo anaulizwa.
Tuma watu 15,000, sio inawatosha. Inawatosha. Sasa
Sasa kweli wiki moja kweli inashindwa kuwatosha 15,000.
15,000 itakuwa ni moto.
Diamond anaona 150,000. 15,000. Diamond anaona 150,000. Si akili.
Laki moja ina nyingi mno hii.
Alafu baada ya pale anaimbiwa najua atasema mengi.
Tafadhali usisikilize kwamba tutoe matumizi.
Wakasema sawa, watasema ZUCHU anakupoteza Diamond.
Kambadilisha.
Lakini ZUCHU anakuwa anamwambia najua tasema mengi, tafadhali usisikilize, najua wao wapendi, lengo lao watumize.
Tenda chema viko wapi kenke. Mondi hapo sasa haelewi kitu.
Sio najua wapendi, lengo lao wakuumize.
Kidude hicho.
Kitu, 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 kitu.
Anasema kidude ndo kinachomchanganya. Unajua ZUCHU amemaliza akasema kidude hicho.
Kinamvuruga. Kitu, kitu, kitu. Kuna kidude iko kwa jina sintoki itaja.
Sema ZUCHU anavyoimba huu wimbo. Yaani yuko deep.
Kusema anajua kuimba.
Najua tasema mengi, tafadhali usisikize. Sio najua wapendi.
Yaani anaimba kutoka moyoni.
Kuna watoto wa mwaka 2000 na watasema huo ni wimbo na Diamond. Waje huo. Diamond ana nyimbo 10,000. Tafuteni mafaili hapo, nyimbo nyingi sana.
Wimbo mimi nilikuwa nimeshasahau mwanangu.
Siku nyingi sana yani. Diamond alisha kutupia kuna kipindi fulani kwa na show kama taanza kuimba kamwambie mpaka wimbo wa sasa. Wewe asingemaliza. Japokuwa alipiga kweli, alipiga kwa ni da live si akapiga nyimbo vile nini, lakini alishia njiani. Huwezi kuzimaliza, zingali sahau. Nimekumbuka na nyingine sijaimba.
ZUCHU.
Moto. Hongera sana.